Kingine nimewaeleza makampuni jana, watu wao wanakuja huku kwenye magodauni yetu tukiwa tunauza tumbaku. Kutizama tumbaku ili aseme ni nzuri au sio nzuri, lazima apewe hela. Hiyo hela anayotoa ni nani? Mkulima. Makampuni mpo jamani? JTI simama, Vodsel simama, Mkwawa simama, Magefa simama, Alliance One simama. Jamani, au naongea uongo ndugu zangu? Wanaosema kweli nyosheni mikono ili wawaone wananchi. Umeona wananchi, watu wenu mnaowaleta nyinyi, mnaweza mkawa waadilifu, mkawa vizuri. Watu mnaowaleta wafanye hiyo kazi wanachukua rushwa kwa watu wetu hapa, wanachaji fedha kwamba ili aseme hii ipite, hii ipite, hii safi, hii nzuri. Mnachagishwa shilingi ngapi? 1,000 moja kila nini? Kila belo buku. Umeelewa bwana jamani? Umeona mambo haya? Sasa mkae. Mimi nawafikishia ujumbe ili wajue kwamba tumeona. Muda utakapofika wasije watu wakamlaumu DC, kwa sababu mavuno sio mbali. Natoa tahadhari mapema. Kwa hiyo hiyo fedha niwaombe ndugu zetu hawa wakulima wasio wanachajiwa hiyo fedha, kwa sababu kama belo moja ni 1,000, kumbe kukiwa na mabelo 100 inakuwa shilingi ngapi? Ikiwa belo 100 inakuwa shilingi ngapi? Jumlisheni hapo. 100,000. Yakiwa 1,000, yakiwa 10,000. Kwa hiyo kuna mtu yani akija tu hapa kwa siku anaweza akaondoka na 500,000. Uongo jamani? Yani anakuja tu anasema ipite buku, ipite buku, ipite buku. Anaambia mke wangu chinja mbuzi huko, mchele na kuja nao. Anaenda kuchukua wapi? Hizi mbili. Kwa kukamua wakulima. Hii dhambi mimi sitaki kuishiriki. Sawa jamani, makampuni tunawaomba, tunaheshimu kazi nzuri mnaoifanya. Sisi tunapenda watu wawatendee watu haki. Kwa hiyo hilo jambo msitoe. Wakulima, katika kipindi ambacho mtakuwa na raha ni kipindi ambacho mimi nikiwa DC hapa. Mimi nitasimama na ninyi. Sitaweza hata siku moja kuweza kuruhusu haki ya mkulima ikakanyagwa. Siwezi kuruhusu hicho kitu.